Tunajua ni wengi sana walikuwa wanasubiri siku ya Harmonize kutujulisha ni nini kilichoko ndani ya High School. Ni jambo gani ambalo amelificha ndani ya High School. Sasa ameamua kuanika mkeka, ameamua kumwaga mchele, haijalishi kuna idadi gani ama kuna kiasi gani cha kuku waliopo, lakini ameamua kumwaga mchele vivyo hivyo. Katuachia bonge moja la list ya ngoma ambazo zipo ndani ya album ya High School. Lakini jambo si album, issue ni namna gani ambavyo amekuja kushika ama amekuja kuinua zaidi hisia za watu mara baada ya Diamond Platnumz ukiwa huko huko naye Marekani kukumbwa na kitu kizito. Watoto wa mjini wanasema amepigwa na kitu kizito kichwani mara baada ya uamuzi huu wa Harmonize. Album tumeshajua kabisa kwenye album kutakuwa na nini, na tayari ameshaweka na tarehe, nini kilichoko ndani ya hiyo album na kitu gani kimemkumba Diamond Platnumz mara baada ya Harmonize kuachia track list ya album yake. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho mwa hii video nikikujulisha mambo mbalimbali ambayo tayari yameshaibuka ama yameshatokea katika Bongo Flava yetu. Tunajua ni kiwanda cha burudani, ni muda wa burudani kabisa. Nasi Hatua TV sisi hatujawaza kuacha jambo lolote kufuatia mambo haya ya burudani. Basi tumeamua tukusogezee moja kwa moja swala hili ambalo linamuhusu Harmonize. Sasa ungana nami mwanzo mpaka mwisho, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili tuende sambamba. Tunajua ni mwanzoni mwa mwezi huu wa 10 Diamond Platnumz alianza show yake nchini Marekani. Of course amefanya show katika maeneo tofauti tofauti, amefanya show katika kumbi tofauti tofauti ambazo kwa namna moja ama nyingine, zingine amejaza na zingine pia ilikuwa changamoto kama Harmonize. Na ikumbukwe kwamba kabla ya Diamond mwezi wa 9 tayari Harmonize alishaanza tour yake huko nchini Marekani. Sasa mapema mwezi wa 9 alisema Oktoba album ya High School Harmonize alisema angeiachia, lakini hakufanya hivyo. Sasa aliahidi tena kwamba siku yoyote ndani ya mwezi wa 11 ataachia album ya High School. Sasa leo mapema kabisa ameshare post ambayo inaonyesha ni tuseme ni ile poster ya album, yani muonekano wa album, kasha la album ambayo imeandikwa High School ya Harmonize. Inaonyesha amekaa maktaba akizungukwa na vitabu kibao sana. Sasa aliandika hivi: small gift for you November 5 20, alafu akaweka tembo na akaweka High School. Ndani ya masaa 6 hii post ilikuwa na comments 4240 ndani ya masaa 6 peke yake, huku ikiwa na likes ya 54,592. Sasa kwenye posta hiyo aliambatanisha na track list ambayo imekaa hapa, ina jumla ya nyimbo 20. Na bahati nzuri, jambo ambalo amelifanya vizuri sana Harmonize, nyingi nyimbo zilizoko ndani ya albamu hii asilimia kubwa hatujazisikia kabisa, yani hazijatoka popote pale, zaidi ya Teacher ambao ni namba 20, lakini na baadhi ya nyimbo nadhani ni chache sana. Labda ngoja nikupitishe haraka haraka kwenye track list hiyo ambayo Harmonize ameiachia. Namba 1, nyimbo ya kwanza inaitwa Sorry. Namba ya pili inaitwa Outside. Namba ya tatu inaitwa Serious Love. Namba 4 ina wimbo unaitwa Always, na zote hizi ziko peke yake. Wimbo wa tano unaitwa Why, huu ukamshirikisha Sarkodie, huyu ni rapper moja matata kutoka nchini Ghana, Afrika Magharibi huko. Namba 6 inaitwa Turn Up. Namba 7 inaitwa Mtaje. Namba 8 inaitwa Usia. Namba 9 inaitwa Dunia, ambayo wiki iliyopita tu hapa aliachia kionjo chake, bonge moja la ngoma.
Na kama hii nyimbo itatoka tayari itakuwa ni, nadhani mimi kwangu itakuwa ni nyimbo yangu pendwa, japo bado sijasikiliza ngoma nyingine zilizoko huku ndani, lakini hii Dunia ina ujumbe ambao unaishi. Ni bonge moja la goma alishatuachia kionjo cha verse moja tu ya huo wimbo. Ni wimbo ambao of course nadhani wengi wataupenda huu wimbo album ikishatoka. Lakini namba 10 inaitwa Mdomo, amemshirikisha Ibra, tunajua huyu ni mdogo wake. Na namba 11 inaitwa Influencer. Namba 12 inaitwa Mood, huyu amemshirikisha Naira Marley. Namba 13 inaitwa Single. Namba 14 inaitwa What Do You Miss, amemshirikisha Angela, huyu pia ni mdogo wake ambaye yuko Konde Gang pale. Angela unajua ni Miss ama ndo drama queen wa Konde Gang, ni queen pekee ambaye anapatikana pale Konde Gang. Sasa amepewa shavu na kakake kwenye ngoma ambayo ni track namba 14 inaitwa What Do You Miss, akiwa na Angela. Lakini namba 15 inaitwa I Can't Stop, yuko peke yake. Na namba 16 inaitwa One Question. Namba 17 inaitwa Sandakalawe ambao amemshirikisha Busiswa. Alafu namba 18 ni Muziki. Namba 19 Kamaliza yupo na Sholo Mwamba, na mwisho ni namba 20 ni Teacher. Lakini bado Harmonize ametoa appreciation hapa kwa baadhi ya watu ambao wamesema mixing and produced by, kwamba mixing na production imefanyika na watu ambao mmoja anaitwa B-Boy Beats, Mr Simon, kuna Black, kuna Aba Process huyu, kuna Young Keys, kuna Hunter, kuna Daxo Charlie kafanya humo, kuna DJ Tito kafanya humo, kuna LAX kafanya humo, Eyo Kenny naye kafanya humo. Eyo Kenny tunajua kabisa huyu ni producer mkali sana wa miondoko ya Kisingeli. Lakini pia kuna YP Kezi, lakini pia kuna Steve. Au ni watu ambao wamehusika kwenye hiyo album ambayo Harmonize anatarajia kuiachia kama alivyosema hiyo tarehe 5 ya mwezi huu wa mwezi wa 11. Sasa kama nilivyokueleza, kumekuwa na comments nyingi sana akiwemo Country Wiz ambaye amesema yeye nyimbo zangu 19, anasema ngoma zangu pendwa zipo 19 humu ndani. Huku pia Country Wiz akionyesha kabisa tena alama ya kunyosha mikono kabisa. Imekuwa na reply nyingi sana nyingi sana, ambaye anasema ile mtaje haipo. Mwingine anasema huyu amesema Wiz sasa hadi Sholo Mwamba da, kwa kweli huyu ni teacher wa Konde Gang. Mwingine anasema kwa hiyo Uswahili ndio utaki kabisa kupasikia. Bado pia Sam Magole ambaye tunajua ni mwakilishi huyu pia miongoni mwa wachezaji tegemezi wa taifa, yeye ameonyesha alama ya fire. Kuna Barnaba Classic anasema congratulations my son Harmonize TZ, this is dope, I can't wait to listen this sound. Kuna our Nairobi Gossip wanasema hakuna msanii wa Kenya. Young Scares amesema let's go. Huyu najua ni msanii ambaye pia yuko akisimamiwa na Konde Gang, yeye anafanya mziki wake akiwa pale Nigeria. Kalisa akasema no okay, keep. Lakini kuna Dig the Sounds. Of course comments zimekuwa nyingi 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 mno. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, je, wewe unatarajia nini kukisikia kwenye hii album ambayo Harmonize tayari ametangaza kuja nayo? Unahisi ni album itakuwa ni bora kuliko A Boy from Tandale ya Diamond Platnumz? Maana ndicho ambacho kinaonekana kumtia pressure Chibu. Lakini pia je, unahisi ni album ambayo itakuwa kali, yani itakuwa ni kali sana kuizidi album ya Harmonize ya awali ambayo inaitwa album yake ya kwanza kabisa ambayo Harmonize aliitoa kabla ya hii album yake ya pili. Of course tunajua miongoni mwa album zake kali Harmonize, ile ya kwanza pia ilikuwa ni album ambayo Ilikuwa bonge moja la album kali sana. Ilikuwa na ngoma nyingi kali ambayo kwa mfano Bedroom mpaka marapa kibao wana hip hop wakaipenda na kuifanyia remix. Lakini pia Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wana target soko la kimataifa sana. Ndio maana ukiangalia pia kwenye orodha ya album yake hapa, nyimbo nyingi zimezungumzwa kwa lugha ya Kiingereza kwa ajili ya kujitanua zaidi, na alishasema kwamba 90% ya albamu inayokuja basi itakuwa ni kwa lugha ya Kiingereza. Nini maoni yako kwa Harmonize na mtazamo wake huu? Dondosha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakie ufuatiliaji na usikilizaji mwema wa podcast zetu mbalimbali tunazokuwekea hapa hapa. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.